Na huko Syria, msururu wa mashambulizi ya kujitoa mhanga karibu na eneo takatifu la Washia nje ya mji mkuu wa Syria, Damascus, na mjini Homs yamewaua zaidi ya watu 150 hapo jana. Hayo ni wakati Marekani na Urusi zikishirikiana kuhusu namna ya kutekeleza mpango wa kusitisha mapigano. Kundi la dola la Kiislamu IS limedai kuhusika na mashambulizi hayo. Awali, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani John Kerry amefanya mazungumzo karibu mara tatu na mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov, ambapo amesema makubaliano ya muda yamefikiwa kuhusu masharti ya mpango wa kusitisha vita nchini Syria. Shirika la habari la Syria Sana lilinukuu taarifa ya polisi ikisema watu 178 wakiwemo watoto ni miongoni mwa watu waliojeruhiwa. Mjumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Syria Staffan de Mistura amelaani vikali mashambulizi hayo. Mataifa yenye nguvu ambayo yamekuwa yakishinikiza kusitisha vita vya Syria vilivyodumu miaka 5 yalitumai kuona mpango wa kuweka chini silaha ukianza kutekelezwa Ijumaa, lakini yakashindwa kukubaliana kuhusu masharti ya mpango huo.